Haki za Wakenya. Tukiachana na hayo, mtazamaji, tuendelee bado na taarifa ambazo zinahusiana ama zinafungamana na maandamano katika kaunti ya Mombasa. Kaunti hiyo ilishuhudia maandamano na vurugu kati ya waandamanaji na polisi, huku idadi ndogo ikijitokeza barabarani, iliyolazimu polisi kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya vijana ambao walionekana kutumia mbinu nyingine ya kuandamana wakiwa kwenye pikipiki. Mwanahabari Tobias Chanji anatujuza hali ilivyokuwa ukanda wa Pwani.
Walianzia barabara kuu ya Moi wakiwa kundi dogo lililopitia barabara ya Digo hadi Kenyatta. Hii ni baada ya kuelezea matakwa yao.
Sisi maandamano yetu ni amani, hakuna mwenye ambaye anaweza kwenda vuruga ama kuiba mali ya mwananchi.
Jana tulimsikia rais wetu ule wa kutenda na kupanga. Jana alitenda na kupanga kwamba tunaongozwa na Ford Foundation. Ford Foundation haihusiki kabisa na maandamano ya Gen Z. Tunamuomba atekeleze yale ambayo Gen Z wamemwambia, asikize Wakenya.
Ache kushinda, ametuambia tumepanga, tumetenga. Juzi ametoa cabinet secretaries. All we want is action, si habari za sijui leo, yani kuanzia next week, kuanzia mwaka ujao, kuanzia nini. Tunataka action. Na umesikia vijana wakisema all they want ni Ruto aende. Kama anaweza resign, si tutafurahia, lakini kama anajua hawezi akaresign, aanze kufanya vitu na action. Whenever he says, amesema sijui atarudisha kazi mtaani, asiseme kuanzia next week, angesema kuanzia kesho.
Hata hivyo, kwa zaidi ya saa 3 yaligeuka na kuwa maandamano ya vurugu pale ambapo polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya. Ilikuwa mchezo wa paka na panya katika barabara kuu ya Kenyatta inayounganisha Mombasa na jiji la Nairobi. Vilevile imebainika kuwa huenda vijana hawa wamebuni mtindo mpya wa maandamano wa kutumia pikipiki ili kuwaudhi na kuhepa polisi, kwani walishinda wakipotea na kuibuka ghafla. Vijana hawa waliorushia polisi mawe huku polisi wakijibu kwa kufyatua vitoza machozi. Barabara yote ilijaa mawe na taka iliyokuwa imewashwa, huku wingu la moshi wa vitoza machozi likitanda kote.
Nasema tu kwa ufupi wa maneno, bwana, ikiwa watoto wadogo wanadharau president, ikiwa watu wakubwa wanadharau president kwa sababu ya hali ya uchumi ya kwanza, finance, mambo mengi, eh?
Aende bana.
Short and simple, apeane kiti kwa mwingine, tuangalie matokeo yatakuwaje. Amani twaitafuta Kenya hii, haya tutaipata wapi ikiwa mambo ni haya?
Mimi naitwa Master Pila Sakoma. Sisi Kenya tunapigania ni nchi irudi venye inafaa iwe, na tunasema Ruto must go. Discussion yote hatutaki.
Hata hivyo, wengi wa waandamanaji wazoefu hawakuonekana. Hali ilikuwa sawia katika kaunti za Kilifi na mji wa Diani, kaunti ya Kwale, ambapo polisi walifaulu kutibua kundi la vijana waliokuwa wamejihami na panga tayari kutekeleza uhalifu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Makabiliano makali yalizuka katika kaunti mbalimbali.